Heavenly Breath TV.
Punguza volume na maneno mengi kama ya radio. Bwana asifiwe. Abakishe maneno yake. Pokea neema kwa jina la Yesu.
Amen.
So wangapi wanataka kabisa kusaidiwa na Roho?
Amen.
Sasa anza kuongea na yeye, kuwa unamwambia akusaidie mahali unasikia unafinyika. Surrender to the Holy Spirit, ask for his help because there is no life outside the Spirit. Hakuna uzima nje ya Roho. Roho peke yake ndiye anaweza kukusaidia. Usijifanye mjuaji wa anything. If you are a minister of the gospel na kuna area ya ministry yako inakutisha, kwa sababu ministry iko na area nyingi. Unaweza tishwa na kugather watu na kuwaweka. Omba Roho akusaidie how to get souls and keep them, kwa sababu kuna grace ya kupata na ni grace ingine kuweka, na all those are graces. Bwana asifiwe. Kuna watu wanajua kuleta lakini kuweka hiyo hawana. So hiyo kanisa ni kama recycle, ni kama cycle, watu wanakujaga na macycle. Huyu amekaa, huyu akitoka mwingine anaingia, huyu akikaa miezi 3 anatoroka, anakwazika, mwingine anakuja. Juu huyo pastor ako na neema ya kuleta lakini kuweka hana. Biblia inasema kama mtu wa kwenu hana hekima na aombe Mungu apeaye watu wote.
Amen.
Kwa hivyo mwambie Roho wa Mungu, nisaidie Roho wa Mungu kupata hekima ya ABCD, kupata kujua hekima. Kuna watu ambao wako na shida hata ya kutumia pesa. Ukishika tu pesa hivi ni kama kuna kitu kinakuingia cha kuspend hiyo pesa, unanunuanisha mavitu hata hautaki, mpaka mtu akipita na jacket unamuona, we niitie huyo, na uko na jacket kwa nyumba zimejaa. Bwana asifiwe. Unamuuliza, na hii unauzaje? 1000. Huwezi niuzia 800. Na hata alikuwa tu anataja ovyo ovyo, alikuwa anaziuza 400. Bwana asifiwe.
Ana msimu wa jua.
Ametaja tu kibei ovyo ovyo, na unasikia ameuzia mwingine pale 400 na wakafikishana 350. Wewe vile umemuuliza ametaja tu kinamba 1000, na wewe unamuuliza kai, huwezi fanya 850? Nakwambia leta 900 tu, lakini umenifinyilia. Ukinunua akienda, ukipata, ukipitia pale unapata mwingine anakwambia haya, hata wewe umeuziwa na hii yako amekuuziaje 350? Ate 350.
Nataka kumfuata mbio.
Maana wewe Roho Mtakatifu hayuko ndani ya pesa zako.
Oh.
Wewe uko na roho inaitwa impulse buying, na ni roho, it's a spirit, sio ati ni personality. Hiyo ni roho inaitwa scatterers. Unaona ile Bible inasema ati ukiweka pesa kwa mfuko Mungu anaweka mashimo. Hiyo ni roho fulani. Kuna watu hata sio mwizi anawaibia, wenyewe wanatupatupa pesa yao hivi. Ukimpatia 10,000 leo, leo ni Saturday, Monday hatakuwa na kitu.
Kweli.
Amenunua kitoi kingine cha mtoto kinafinywa hivi kinalia kama alarm 2500. Mtoto akipewa kwanza anakonora hiyo kitu inalia. Bwana asifiwe. Juu wewe hauna roho ya kumanage pesa. Vizuri uombe roho akusaidie.
Amen.
Juu you are your own destroyer. Hauhitaji devil, hauhitaji devourer. Devourer ni wewe. Bwana asifiwe. Shetani ashindaki akikutumia devourer. Anajua. Wewe mwenyewe ndiye devourer. Haya, haleluya. Mtu akombolewe.
Amen.
Kipata kwako una viatu nyingi na hauvai, uko na hiyo roho.
Praise the name of the Lord. Kuna skati kama 58. Praise the name of the Lord. Zingine hata ulivaa tu mara moja na ulinunua pesa nyingi, uko na hiyo spirit. You need deliverance.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Kwengineko Biblia inasema where the spirit of the Lord is, there is liberty. Ndio nakwambia ukiomba Roho hakujangi ati tu kukupa tu mawaidha, anataka kukudeliver, kwa sababu the reason why unakosea ni kwa sababu uko under kifungo fulani, so anataka kukudeliver from that captivity. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unaweza ukakuwa uko na roho ya kudharau opinion za watu wengine. Opinion ni maoni ya watu, na ujue Mungu hutuletea watu watusaidie. So ukiwa na hiyo roho ya kudharau opinions za watu wengine, utakuja kuona ya kwamba watu wanakupea suggestion unazitupilia mbali, unafanya yako, ukifika pale inagonga mwamba, na hawa watu wale ulikataa zao ndio utarudi kwao kuwaambia kimeumana. Bwana asifiwe. Na sometimes inafanyika hivyo sana sana katika ndoa. Na ni vizuri sana wale ambao mumeoa mjue ya kwamba Mungu alikupa mume ama mke a reveal your weaknesses. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Mume ama mke anasaidia kama ungekuwa positive, isipokuwa ni vile watu wengi kwa ndoa wako negative. Mke wako akikwambia kitu unamkemea, unamwambia wewe unaniambiaga hivyo. Ana reveal a part of you that you don't know. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu watu wale wako kanisani wanaweza shindwa kukuambia hivyo, wanaweza shindwa kukuambia, ama watu wale kama ni kazini wanaweza shindwa kukurevealia hiyo weakness ya kwamba wewe hauchukui opinion ya mtu, unafanyaga kile unajiambia na hauchukuagi maoni ya mtu mwingine, na haya maoni yako yakigonga mwamba ndio unarudi kuambia watu wakusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kitu pia unahitaji Roho Mtakatifu akusaidie ili uache hiyo roho, maana katika economy ya destiny you need helpers. Hakuna destiny inatimia bila wasaidizi, na ili wasaidizi wakusaidie lazima uombe msaada, lazima ukubali haujui.
Amen.
Hata Bible inasema mtu yeyote anataka kujua kwanza akuwe mjinga ili aerevushwe, kwa sababu ukikataa kuwa mjinga ni kusema you already know, na kama wewe unajua, hata wale wanajua hawatakusaidia kwa sababu wewe unajua. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So let us wacheni tumwambie Roho wa Bwana atusaidie katika kila hali. Nimeongea mambo mengi, lakini nataka nikuonyeshe kuna mambo mengi ambayo Roho angetusaidia, maana tunateseka ilhali tuko naye msaidizi. Tunasumbuka hii dunia na sisi tumepewa msaidizi, na huyu msaidizi nimekwambia anajua solution za shida zote ambazo huwa zinasumbua mwanadamu. Anajua solution ya kila problem na kile ambacho tu anahitaji, nimekwambia ni wewe ukubali, uadmit haujui na umuombe akusaidie. Hapo ndipo huwa anaingilia. Bwana asifiwe.
Amen.
That is the easiest way to victory, ni kukubali Roho Mtakatifu akusaidie. Tuseme umeombea kitu sana na hakibadiliki, rudi kwa Roho Mtakatifu umwambie akufunulie kwa nini umeombea hiyo kitu na haileti matokeo na haupenyi, hauoni progress. Na ukiomba hiyo ombi uombe na uzito sana, na uombe ushindilie pale, na uexpect Roho Mtakatifu akupe an insight or a revelation ya vile ambavyo utaombea hiyo kitu, na Roho Mtakatifu atakusaidia. He will show you something that you are not doing.
That you should do. Atakuonyesha kitu unapaswa kufanya ambayo haufanyi, ama atakuonyesha kitu unafanya yenye haufai kufanya, ama atakuletea mahubiri, ama asababishe usome neno lenye litakujibu hilo swali umemuuliza, ama akuletee ndugu ama dada mtu fulani mwenye atakuambia maneno yenye atajibu swali lako. Roho ako na njia nyingi sana za kukuletea solution to your problem. Praise the name of the Lord.
Amen.
So if you have prayed over a certain problem, na hiyo problem unaona haiondoki, haiendi mahali, mwambie Roho Mtakatifu akufunulie ni kwa nini hiyo shida haiendi, atakufunulia. Na nimekuambia every time unaomba Roho Mtakatifu akusaidie, humble yourself. Humble yourself ni kusema shuka, teremuka, toka kwa ujuzi wako, wacha ujanja wako, shuka. Na ukishuka hapo Roho atakusaidia, na Roho wa Mungu akikusaidia, you are going to experience victory in your life.
Amen.
Utapata ushindi kwa maisha yako. Bwana awasaidie sana wapendwa, pamoja nami. Mungu hakupanga tushindwe na chochote kile.